Aziz Ki alibakiwa na mwaka mmoja ndani ya Yanga. Dili la kwenda Wydad ni miezi 3 ya mwanzo ambayo Wydad walilipia kwa Yanga ili akacheze FIFA World Cup, ila malipo yalibakia endapo atakubaliana na kiwango cha Aziz Ki malipo hayo au kuongeza kwa mkataba kutoka hiyo miezi 3, mwisho ni tarehe 10 mwezi wa 7.
Mwache amalize. Amemaliza.
Naomba uirudie, ukwamie pale kwenye miezi 3 ya mwanzo pale.
Aziz Ki alibakiwa na mwaka mmoja ndani ya Yanga.
Naam. Yes.
Dili la kwenda Wydad ni miezi 3 ya mwanzo.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo.
Ehe.
Kwamba dili la Yanga na Aziz Ki ni kwamba Aziz Ki anakwenda kule kwa miezi 3 ya mwanzo. Sawa?
Probation.
Kwa mujibu wa hiyo message hapo.
Yeah. Na ni Ally Kamwe ambaye alikuwa amezungumza kwa mujibu wa maelezo.
Tumeelewana hapo? Sasa
Ehe.
utaendelea.
Hapo imefika tamati.
Nimetaka arudie, imefika tamati.
Na wakati unaendelea pia huyo atutumie hiyo miezi mitatu iliyolipwa ilikuwa ni wanajua ni kiasi gani?
Sasa mchezaji, timu inalipaje bilioni 2 au bilioni 1.6 sijui nukta 8 kwa ajili ya mtu ambaye ameondoka kwa miezi 3?
Asi wamelipa kidogo, unaenda miezi mitatu.
No. Yani hapa najaribu kuchonganisha hiki kilichosemwa hapa na taarifa zilizokuwepo mwanzo kwamba Aziz Ki ameuzwa na Yanga watapata mabilioni ya fedha, lakini sasa hivi inakuja kufichuka kwamba actually alikwenda kwa miezi 3,
Ya matazamio.
ambayo ina consequence kwamba kama wakimtazama na wakiridhika watalipa the rest of the money. Kama hawajaridhika it means kwamba mchezaji anarudi alikotoka na kile kiwango ambacho walilipia cha miezi 3 kitakuwa ndio hicho hicho, si ndio inamaanisha hiyo message?
Ndio.
Sasa it means kwamba zile taarifa za tulizoambiwa kwamba ameuzwa kwa mabilioni ya fedha, taarifa ambazo hata mimi nilionyeshwa message ya kiongozi mmoja ambaye yuko kwenye kamati ya utendaji, sio wale viongozi wawili wa juu, ni kiongozi mmoja wa kawaida kawaida tu yuko kwenye kamati.
Ndio.
Niliona ameandika pale kwamba fee ilikuwa ni dola 600,000, na mimi sijawahi kuona mchezaji inalipwa dola 600,000 kwa miezi 3 kwa hapa Afrika. Unajua dola 600,000 kwenye mpira wa Afrika ni hela nyingi ujue.
Asi wanatoa, mnakubaliana dola 600,000, anatanguliza kidogo ya miezi mitatu, wakiridhika wanamalizia sasa. Inawezekana hiyo?
Yaani kwamba unachomaanisha
Kwa hiyo katika ile dola 600,000 walitoa tuseme dola 150,000.
Ando hiyo sasa tusiashumu huyo aliyesema, watuambie tena hii iliyotoka ya miezi mitatu ili
aliyesema taarifa hiyo si ilitolewa na Ally Kamwe?
Ally Kamwe hakutaja figa.
Hakutaja, sikumbuki kama alitaja figa.
Wacha nimpigie. Nampigie huyo Ally Kamwe.
Figa ilitupwa tupwa tu mtaani huko, wengine wanakuambia 1.8, wengine 1.6.
Lakini hiyo ilipaswa kusemwa kama nani Evans mwanzoni kwamba huyu mchezaji kulikuwa na haja ya kusema
Hayo mimi nakwambiaga kila siku, huenda labda watu mimi hawanielewi.
Leo watakuelewa.
Mpira wetu una uswahili.
Kiswahili ni nini? Ni Kiswahili kikiwa kingi.
Ndio kama yani kikipitiliza.
Kiswahili kikiwa kingi kinakuwa Uswahili.
Mi nadhani
Tutumie Kiswahili.
tusitumie Uswahili kwa sababu hapo tunajishushia hadhi wenyewe, tuseme ubabaishaji.
Ndio.
Si ndo uswahili sasa? Yani kubabaisha ndo, yani unasikia?
Sasa sio kila Mswahili mbabaishaji ujue.
Nisikilize hayo.
Evans, kabla hujaendelea, naomba tutumie Kiswahili kizuri. Hicho Kiswahili cha Uswahili sio kibaya, lakini basi mimi nakuomba
Sio akijakaa vizuri.
Haya, wababaishaji.
sawa, tuendelee sasa.
Kwa sababu Waswahili wenyewe ndo sisi. Sasa wewe mbabaishaji kwani?
Basi tuseme watu wamekuwa wanapiga sana nyoka.
Evans, ongea Kiswahili.
Kona.
Misamiati juu ya misamiati sasa.
Yani
Evans, hiyo misamini mwalimu, hiyo misamiati haipo. Sema watu hawataki kunyooka vizuri.
ndio maana anasema wanapiga nyoka.
Ongea tu Kiswahili vizuri, tunapomuelewesha naye tusikiliza. Kuna mtu mwingine ni mzee hawezi kujua lugha zetu za kisasa. Tuendelee.
Yes, ni vitu ambavyo kidogo mimi nimekuwa na vizungumza. Mpira wetu sisi umekuwa na watu ambao kuweka taarifa wazi watu wajue imetoa.
Yani sa transparency.
Yes, yani kwa nini wewe, kwani ukisema tu bana kuna hiki na hiki na hiki, ni nini kinapungua?
Wazi.
Mwisho wa siku sasa hapa watu wanaanza kutafuta namna ya kufunika hichi ambacho wamekiacha wazi. Tunakifunikaje? Tulishawaambia watu tumeokota mabilioni ya hela. Leo mnaambia watu wameenda kwa miezi mitatu, mtoto ameenda kumwangalia.
Probation.
Mngewaambia watu mtu anaenda trial.
Sasa unajua Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa ambao wamecheza kwenye ligi hii ujue.
Yeah.
Just imagine kama mchezaji kama Simon Msuva, kwa sababu wakati Msuva anatoka Yanga kwa mara ya kwanza hakuwa na ukubwa huu.
Kamanda, samani.
Yes, yes, bila samani.
Mwalimu hajafanyiwa trial.
Yeah, moja kwa moja.
Mazima hajafanyiwa trial na ni Fountain kaka.
Mwalimu kutoka Fountain Gate.
Stephane Aziz Ki chaguo la kwanza ukienda huko kwa Burkina Faso.
Anaitwa national team. Anafanyiwa trial kaka. Alafu nyie mnakuja mnawapa watu taarifa nusu nusu. Wawekeni watu taarifa rasmi bana kwamba huyu mtu hakusajiliwa, ameenda kwenye majaribio.
Na sio mbaya
Sio kosa, yani si ndo maisha ya mpira. Yani trial ni sehemu ya maisha ya mpira.
kwamba jamani mchezaji wetu tuna mkataba naye bado wa mwaka mmoja, wenzetu wamemuomba kwa sababu kuna World Cup akacheze kule, kama atafanikiwa tutakaa mezani tufanye deals.
Yes. Yeah. Tumalize sasa hichi ambacho kilichopo. Hii kuweka taarifa nusu nusu imekuwa ina, mimi ndo maana nasema hii kuwapa watu taarifa nusu nusu, haya ndo matokeo yake.
Hapo tunawaza tu, lakini
Sasa hivi tunarudi tunawaambia watu kwamba alienda kwa miezi amekuwa kwamba kule ameenda amenenepa.
Amekuwa mnene sasa hivi nasikia kule. Na miezi mitatu ashamaliza kweli Jessica kule.
Mitatu hapana, haijaisha.
Miezi mitatu ipi ya mashindano yenyewe hata mwezi hajafikisha.
Mashindano hayana mwezi. Mashindano yenyewe mpaka yakamilike ni mwezi mmoja.
Sasa Wydad si wampe miezi, hawataki kusubiri mitatu.
Hajafikisha hata mwezi. Ya nini? Ya nini? Sisi tumeshajiridhisha kwenye hiki.
Si mpaka tarehe 10 mwezi wa 7 ambayo ni kesho kutwa.
Yaani wao wameshajiridhisha kwenye hicho kwamba sisi na wewe hii mbungi haitoboi.
Basi alishika basi simu rafiki yangu, sio kwa ubaya. Asante sana. Dakika 15 Ali simu yake imekuwa ikiita, labda bado yuko Kili, walikwenda kwenye Kili kule. Kwa hiyo naona simu yake inaita tu. Asante kwa kuchagua Bonge la Radio. Mimi naitwa Juma Ayo, niko hapa na Jessica Mwagama, Kamanda Jeff yuko hapa, alikadhalika Evans Evodius. Mambo yanakuwa matamu zaidi zaidi na zaidi. Lengo letu ni kuweka sawa na vitu vikae vizuri. Kwa hiyo kama mchezaji alikwenda kwa probation, hata sisi hapa Jessica tulianza kazi hapa kwa probation.
Of course.
Unaikumbuka ile probation?
Ofisi yoyote utaenda.
Kwanza tu kwa kuwa kutazamiwa sio tatizo ya kiongozi.
Nilitoka kupokea simu. Sio kiongozi. Kuna ndugu yangu mmoja anacheza, sio anacheza, ni mchezaji wa zamani, kwa sasa hivi ameretire na ana serve kama scout kwenye klabu moja kubwa ya mashariki ya mbali.
Ndio.
Ananiambia, unasikia? Ameniambia kwamba hata wao kwenye hiyo klabu wamechukua baadhi ya wachezaji kutoka Afrika wakaenda nao kwenye FIFA Club World Cup kwa lengo la kuwafanyia assessment, sio kuwasajili, yani kwamba wakiridhishwa nao kwenye hii FIFA Club World Cup wata proceed kuwasajili. Makubaliano walioingia na wachezaji hawa ni kwamba wanawalipa mishahara na bonus katika kipindi hiki, lakini hakutakuwa na ile physical transfer of cash kutoka kwenye klabu moja kwenda kwenye klabu nyingine katika hiki kipindi cha miezi mitatu.
Ndio.
Sawa, wakiridhishwa na huyo mchezaji katika hicho kipindi ndio wataproceed kufanya maamuzi ya kumnunua moja kwa moja, kwa maana ya kulipa signing fee na taratibu zingine.
Ndio.
Kwa hiyo anachoniambia, maanake alikuwa anatusikiliza, yuko Dubai, anachoniambia anasema kwamba yeye anaamini kwamba hata arrangement ya Aziz Ki na Wydad ilikuwa ni ya aina hiyo, kwamba wamlipe salary na bonus katika kipindi hiki, alafu kama wataridhishwa naye ndio wataproceed kumsign permanently, na baada ya hapo kutakuwa na physical transfer of cash.
Ndio. Okay. Ndio.
Yeah.
Bwana, nilikuwa na namba ya Nasibu amekuja hapa Nasibu.
Amekuja amenuna, sielewi kanuna kwa nini.
Kila kitu kiko huku. Nasibu karibu sana.
Ulikuwa unamtafuta Ali.
Hali namtafuta naona
Sasa Ali umesema ashiki simu. Kwa hiyo mimi nimekuletea sauti aliyosema.
umekuja nayo hapa.
Iko hapo.
All right, asante sana. Producer tunaye.
Aliyosema wakati ule alivyosema kwamba bana huu mkataba ukoje na yani alivyoeleza. Kama tumemkosa kwa ajili ya ufafanuzi zaidi, tumie sauti ambayo aliongea juzi.
Asante, asante.
Naam, producer wewe una baya kabisa.
Yes.
Yes.
I like it.
Baba Alia.
Sijibu.
I like your idea.
Baba Sara huyo. Asante.
Baba Alia.
Watoto Sara Kikia.
Sara ndo yupi tena shehe?
Sisi tunajua Baba Alia.
Okay.
Kumbe na Sara naye.
Haya, Ali huyu hapa.
Au sisi club tuliusign kwa Wydad Casablanca wakati tunamuuza, ulikuwa ni mkataba wenye vipengele viwili. Cha kwanza ilikuwa ni mkataba ambao una makubaliano ya miezi 3, wakiwa wameridhishwa baada ya performance yake kwenye FIFA Club World Cup wata extend kwenda kwenye 2 years. Kwa hiyo ile miezi 3 ya kwanza kuna kiasi walikilipa kwenye club ili tuweze kutoa release letter na kumruhusu mchezaji aende akacheze, na kwa mujibu wa makubaliano ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7 wanatakiwa Wydad wao wameshawasiliana na klabu yetu Kama watakuwa na extension, maana yake wamalizie kile kiasi ambacho tulikubaliana kwenye mkataba. Kama wakiona bana tumeshindwa hapa, Aziz Ki atarudi nyumbani kwa sababu bado ana mwaka mmoja na klabu yetu ya Yanga Afrika. Kwa hiyo tulisema tuiache taarifa hiyo kwanza, kijana aende kucheza FIFA Club World Cup, na of course kuna kibunda tulikuwa tumeshapata kama club, tukasema tuwaangalie sasa Wydad na Azizi. Kwa hiyo tunasubiri hatima yao ambayo kwa mujibu wa mkataba ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 7. Kwa hiyo kufika pale wakituambia bwana hela yenu hiyo, Azizi anabakia hapa, sisi hatuna maneno. Wakisema bwana tumeona Azizi miezi mitatu kwa mujibu wa makubaliano yetu imetosha, wanamrudisha kijana wetu, anaendelea kuwashona watu, wala hakuna taratibu nyingine, ni hiyo tu. Akirudi atawahi kwenye ngao.
Hey, Kamanda Ali ameelezea vizuri. Jamaa narudi kuendelea kuwashona watu kama miezi hiyo mitatu wale watakuwa wameona hajaridhika naye, na hao watu wanakwenda ni wiki ya ngapi? Ni siku 12 tu wamesha hawajataka.
Hata mwezi haujaisha. Yaani mwezi tu hujamalizika.
Sasa ndio makubaliano yao waliwekeana.
Miezi
Tarehe 10 mwezi wa 7 ndio ilikuwa
Ndani ya mitaa
sasa ndo miezi mitatu imetimia hapo.
taarifa rasmi. Si bado haijatimia.
Sasa mamdogo, labda mimi labda mwenyewe naweza nikawa sijaelewa.
Umesikia vizuri kwanza au mimi ndo sijaelewa?
Ali ameanza hapo kwa kusema mazungumzo yake, makubaliano tu sisi na Wydad kumuuza, sio kwenda kwenye trial.
Ehe.
Kumuuza it means ni
Kumuuza.
mchezaji imefanyika.
biashara.
No, sasa unajua
Sawa, na akasema pia kwamba mpaka kufikia tarehe 10 mwezi wa 7 ndio watakuwa wamepewa taarifa rasmi kama huyu
Ilikuwa na vipengele.
Kwamba huyu anaondoka au bado.
mchezaji tunaendelea naye au
Sasa haikutakiwa kuwa kuuza.
then hiyo inamaanisha hajauzwa.
Yaani haikutakiwa kuwa kuuzwa sasa.
Kwa sababu yani Jessica, wewe kwa mfano sasa hivi unakwenda zako benki ya Azania pale pap, unachukua mkopo wa shilingi milioni 100. Unakwenda kwenye yadi pale ya bwana Nasibu, Nasib Motors, unapata gari pale aina ya Toyota Fortuner ambayo inauzwa shilingi milioni 40.
Ndio
Unainunua ile gari, unatoa shilingi milioni 40. Yaani hapo hakuna kipengele.
nimeinunua hiyo.
Sawa. Lakini kuna wakati unakwenda kwenye nani yadi ya Jumaayo, na ile yadi ya Jumaayo labda kuna experience Evans aliyewahi kununua gari pale ikawa mbovu, kwa hiyo unamwambia bana, sikiliza, hii gari ni milioni 40, lakini mimi sikupi milioni 40, nataka niifanyie test drive. Sawa. Nataka niifanyie test drive kwa kipindi cha wiki 2. Isiponisumbua nitakuja kuinunua. Maana yake hapo bado hujanunua.
Nikiwa naiendesha hizo wiki mbili na kuwa mtu akiniuliza mtaani nasemaje?
Hujanunua bado.
Hii gari yangu hii.
Hujanunua. Sawa, unaweza ukawaambia watu gari yako, lakini hujainunua.
Muuzaji unasema nimeuza hiyo.
Lakini hiyo gari hujainunua.
Mkataba wa kumuuza Aziz Ki,
Mkataba wa kumuuza.
Sijui Jessica,
mkataba wa kumuuza. Yaani kama watamuuza, labda tuseme hivyo. Kama watamuuza, lakini ni mkataba wa kumuuza, lakini bado hawajafanya mauziano.
Wa kumuuza. Hebu sikiliza tena kidogo hapo.
Mkataba ambao Stephane Aziz Ki aliusain au sisi club tuliusain kwa Wydad Casablanca wakati tunamuuza.
Wakati tunamuuza.
No, walimuuza.
wakati tunamuuza.
Si tunaelewana?
Sasa habari za kurudi,
Na walisign.
Na walisign.
habari za kurudi zinatoka wapi sasa? Yaani ambiguity kwenye hiyo
Basi labda yani tuchukulie tu hiyo kama ni changamoto katika kuwasilisha taarifa.
Sasa wanaopokea. Yaani unajua mamdogo wanaopokea. Shida inakuja huko.
mfano wangu sijui uliuelewa vizuri kwamba yani wewe kipindi kile
Nimeuelewa kamanda, na ndio maana nilikuwa najaribu kutengeneza katika akili yangu nielewe tofauti, lakini nadhani kauli aliyoisema Ally Kamwe inanikataa.
Yani wewe huyo mtu hajauzwa bado.
Ila yeye anasema mkataba wa mauziano.
Yani hakuna uuzaji wa namna hiyo.
Basi sawa, kuuzwa.
Kuna football na kabumbu kaka.
Dakika ya 22.